Yetu na Mungu wetu ketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumapili ya leo ambayo Baba yetu umetupa tena ili tukaweze kutafuta uso wako, e Bwana. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine, siku yetu ya 26 ya mfululizo wa maombi yetu ambayo Baba tumeendelea kuona mkono wako ukitembea pamoja nasi. Baba, tunakutukuza sana kwa neema hii ya kipekee. Tunalihimidi jina lako Mungu mwema kwa sababu ya uzuri wako na utakatifu wako ambao umeendelea kukaa juu yetu na kuendelea kutusaidia kwa ajili ya kulitumikia kusudi lako. Baba yetu, tunasema asante kwa neema hii. Peke yako Mungu umestahili. Peke yako Baba umestahili katikati yetu. Tunakubariki Mungu wa neema yote. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumapili ya leo. Tuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, kama ambavyo Mungu wetu umetuagiza kwa kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba tutakase saumu, tuite kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani mwa Bwana Mungu wetu na kumlilia Bwana. Leo tena tunatangaza siku ya 26 ya mfululizo wa maombi yetu Jumapili ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza maombi haya e Bwana, tunapoenda kutembea katika siku ya 26 hii, Baba, tunahitaji mkono wako tena ukatuonekanie. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Hivyo Bwana, tuko mikononi mwako tena, tukihitaji msaada wako, tukihitaji neema yako, tukihitaji mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunahitaji msaada wako Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Bwana ukatuhudumie. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatutumie katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa uzima, tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu, ukatuwezeshe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ukatufundishe tena. Roho Mtakatifu, ukatuwezeshe tena kupokea kutoka kwako. Tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru sana Mungu ambaye ameendelea kutuwezesha kutembea pamoja katika mfululizo wa maombi yetu haya ambayo tumeendelea kutembea pamoja. Na mimi ninamshukuru sana Roho Mtakatifu ambaye ameendelea kututia nguvu leo ikiwa ni siku yetu ya 26 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Kwa kweli Mungu atukuzwe kwa namna ambavyo ameendelea kutusaidia katika kutembea kwenye mfululizo wa maombi yetu haya maalumu ya siku 40 ya kumaliza mwaka 2023. Na unaona mwaka ndio unaisha hivyo na Yesu yu karibu kurudi. Sijajua tu umejiandaeje kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana majira yameenda sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusaidia. Tumekuwa tukiwa na maombi makuu manne, tukiomba rehema na utakaso mbele za Mungu kwa namna ambavyo tumemtumikia Mungu vizuri katika mwaka huu. Tumeendelea kukaa magotini tukimshukuru Mungu ambaye ametembea nasi katika mwaka 2023. Tunaendelea kumtukuza Mungu ambaye ameendelea pia kutuwezesha. Tumeendelea kuomba neema ya Mungu akutusaidia kwa ajili ya mwaka ulio mbele yetu. Lakini pia nilikwambia tunapoenda kuhitimisha maombi yetu haya tarehe 24 tutakuwa tunafanya agano maalumu la kumtumikia Mungu kwa ajili ya mwakani. Na kama kwa tunaweka agano hili, tutaweka muda wa siku kama 8 hivi kuomba kwa ajili ya agano hilo. Kwa hiyo pamoja na maombi hayo ambayo ni maombi ya msingi kwetu, ninaamini wewe pia umekuwa ukiongezea sehemu ya maombi yako ya kila wakati kwa ajili ya kumlingana Bwana, na hivyo tuendelee hivyo. Leo ninaendelea na kile ambacho tumekuwa tukijifunza jinsi ya kuweza Kuweka malengo ya kumtumikia Mungu katika mwaka ambao uko mbele yetu. Na kuna mambo kadhaa tumekuwa tukiangalia jinsi ya kuweka malengo, lakini leo ninataka tuwaangalie watu kadhaa, watufundishe kitu. Nilikwambia Biblia ina kila kitu kinachoweza kutufundisha. Biblia inaweza ikatufundisha kila kitu kitupasacho kuishi hapa duniani. Kwa nilikwambia kuna watu kwenye Biblia tutajifunza ambao waliweka malengo na waliweza kufanikiwa. Mithali sura 16 mstari ule wa 3, Biblia inasema kwamba tumkabidhi Bwana kila tukifanyacho na malengo yetu yatafanikiwa. Kwa unaweza kuona Mungu anafahamu kwa habari ya malengo, anafahamu kwa habari ya mipango, anafahamu kwa habari ya maono, na anatamani sana kutusaidia kwa kweli, ili tunapoweka malengo na mikakati kwa ajili ya kumtumikia Mungu mwakani tuweze kufanikiwa. Anatamani sana kwa kweli aweze kutufanikisha. Kwa leo tutawaangalia watu kadhaa ambao pia waliweka malengo na wakaweza kufanikiwa. Wadhani nani tunaweza tukaanza kujifunza kutoka kwake kama si mwingine Mungu mwenyewe kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo? Hakuna mtu ambaye tunaweza tukajifunza katika maisha haya isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Hakuna. Watumishi wa Mungu mnisikie, watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa neema ya kuongoza vikundi, sijui kama ni wachungaji au ni wainjilisti au ni mitume au ni walimu. Nataka nikupe siri hii. Hakuna mtu ambaye tunaweza tukajifunza kwenye maisha ya kumtumikia Mungu isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Kama unataka kufanikiwa kwenye huduma, fanye kila ambacho Bwana Yesu alikifanya na kuhakikishia utafanikiwa kwa jina la Yesu. Lazima utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kuomba, jifunze kwa Bwana Yesu. Unataka kujifunza kuhubiri, jifunze kwa Bwana Yesu. Unataka kujifunza kufanya nini? Jifunze kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu anaweza kukupa mfano na kielelezo cha kila kitu unachotaka kufanya kwenye maisha yako. Kwa jifunze kwa Bwana Yesu. Na sisi tunataka tujifunze kwanza kabisa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alikuwa anajua nini cha kufanya. Mtu ambaye anaweka malengo ni mtu ambaye anajitambua, anajua nini anachotaka kukifanya kwenye maisha yake. Mtu ambaye anaweka malengo. Mtu ambaye haweki malengo kwenye maisha yake, kwa lugha nyepesi kabisa, hajui nini anachopaswa kukifanya kwenye maisha yake. Sasa nataka tujifunze kwanza kabisa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo katika Mathayo sura 24 mstari wa kwanza mpaka wa 14 aliweka lengo kuhusu namna ambavyo Injili inapaswa kuhubiriwa ulimwenguni juu ya mataifa yote kabla ule mwisho wa dunia kufika. Anasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mpendwa mwana wa Mungu, katika lengo hili Bwana Yesu anaweka lengo akiweka kabisa muda, anaweka muda anaposema kwamba Injili itahubiriwa juu ya mataifa yote ulimwenguni mote, ndipo ule mwisho utakapokuwa umekuja. Bwana Yesu alikuwa anaweka lengo akijumuisha muda kwa ajili ya hilo lengo, kwamba ili aweze kurudi lazima Injili iweze kuhubiriwa kwa wanadamu wote. Wanadamu wote lazima wasikie ili kuweze kuwa na ushahidi. Asije akasema mtu mwingine Yesu atakapokuja akasema, mbona mimi sikusikia? Mbona mimi sikujua kwa habari ya Yesu? Sikuwahi kusikia. Ndio maana Yesu anasema lazima Injili ihubiriwe kwa watu wote ili iwe ushuhuda kabla siku ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo haijafika. Kwa hiyo Bwana Yesu anaweka muda kwa ajili ya lengo. Utakuja kuelewa kwamba tunapoweka malengo ni vizuri sana lengo letu liwe na muda wa namna ya kulikamilisha. Yaani utakuja kuelewa hilo. Lengo lolote ni muhimu likawa na muda. Unaweka lengo la kufanya kitu fulani, jipe muda. Lengo hilo unaweza ukalikamilisha baada ya muda gani? Weka lengo, weka muda. Unapoweka lengo hakikisha unaweka na muda. Mtu wa pili ambaye tunataka tujifunze jinsi ya kuweka malengo ni baba yetu wa kiimani Ibrahim. Siku zote kabla hujaanza kutembea kwenye lengo, jifunze sana kuwa na lengo ambalo linaeleweka. Ibrahim alimjua Mungu na Mungu alikuwa amesema naye kwa ajili ya kuweza kumpa neema ya kuzaa na kuzaliana katika uzao wake. Na katika uzee wake alikuwa bado hajapata mtoto. Kwa hiyo yeye alifahamu, alikuwa anamjua Mungu, lakini ndani yake alijua kwamba Mungu lazima tu atamtimizia ahadi yake. Na kwa majira Mungu akamkumbuka, akampa mtoto kutoka kiunoni kwake aliyeitwa Isaka. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa anajua kwamba ili aweze kuzaliana, ili aweze kuijaza nchi kama ambavyo Mungu alimuonyesha alivyompeleka kwenye ufuko wa bahari, akamwambia hebu hesabu mchanga kwenye bahari. Akamwambia ndivyo nitakavyoweza kufanya kwa habari ya wingi wa mchanga huu, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Usiku akampeleka akamwambia, hebu angalia angani, unaweza ukazihesabu hizo nyota? Akasema siwezi.
Anasema kwa jinsi ambavyo nyota hizi zilivyo nyingi, ndivyo ambavyo uzao wako utakavyoongezeka. Kwa hiyo kwa sababu Ibrahimu alikuwa anamjua Mungu na aliamini katika ahadi hiyo ambayo Mungu alikuwa amemwahidi, moja ya jambo ambalo lilikuwa ni la muhimu sana kwa Ibrahimu, ilikuwa ni lazima aweze kuwa na uchaguzi mzuri wa mke wa mtoto wake Isaka. Ibrahimu alilielewa hilo. Ili uzao wake uweze kuijaza dunia, ilikuwa ni muhimu sana kwamba mtoto wake Isaka awe na mke ambaye anaweza akabeba agano. Kwa hiyo ulipofika muda, kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kinaeleza, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Na ni ombi langu pia kwamba Mungu akubariki katika vitu vyote kwa ajili ya mwaka wa 2024 katika jina la Yesu. Mstari wa pili anasema Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa nao kati yao. Basi enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Ibrahim anaweka wazi kabisa lengo lake. Hataki mtoto wake Isaka aoe mwanamke wa Kikanaani. Alitaka apate mke sahihi kutoka katika familia, katika nyumba yao. Kwa hiyo analiweka wazi ono lake. Analiweka wazi ono lake. Ndiyo jambo la msingi zaidi, alikuwa anategemea msaada na baraka kutoka kwa Mungu. Ibrahimu kwa uaminifu anamwapisha mtumwa wake, na mtumwa wake kwa uaminifu kabisa anaweza kulisimamia jambo hilo na kwenda kumtafutia Isaka mke. Kwa kuelewa lengo lako halisi, utaweza kufanikiwa kwa namna ambayo ni kubwa sana. Lengo lako likiwa halieleweki, ni ngumu mno kutekeleza. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Unaweza ukaweka agano, unaweza ukaweka lengo kwamba unataka kumtumikia Mungu vizuri mwakani, lakini lengo hilo halieleweki. Kumtumikia Mungu vizuri mwakani kivipi? Badala ya kusema kwamba kumtumikia Mungu vizuri mwakani, hebu nenda hatua zaidi ili lengo lako liweze kueleweka. Kwa mfano, badala ya kusema kwamba nitamtumikia Mungu vizuri mwakani, sema nataka kumtumikia Mungu vizuri. Kwanza ninataka niishi maisha ya utakatifu, nijiepushe na 1, 2, 3. Yamkini kuna kitu mwaka huu kimekufanya ushindwe kumtumikia Mungu vizuri. Inawezekana kimekufanya kuwa unaanguka kwenye dhambi. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu sisi pia tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hiyo unaweza ukamwambia Mungu kwamba ninataka mwakani nimtumikie Mungu vizuri, lakini uniepushe na dhambi hii na dhambi hii na dhambi hii ili niweze. Kwa hiyo inawezekana kuna hicho kitu kimekuwa kikifanya ushindwe kumtumikia Mungu vizuri mwaka huu. Kwa hiyo weka lengo kwamba mwakani unataka kumtumikia Mungu vizuri kwa utakatifu, ushinde hicho ambacho kilikuwa kinakusababisha ushindwe kumtumikia vizuri. Weka lengo, nataka nimtumikie Mungu vizuri kwa kuhakikisha kwamba ninakuwa na mifungo angalau mara moja kwa wiki. Ukiweka lengo kama hilo, maanake hilo ni lengo linalopimika kwamba okay, kama ni mara moja kwa wiki na mwaka una wiki 52, kwa hiyo una hakika kwamba unaweza ukafunga mara 52 angalau kwa mwaka. Kwa hiyo unapoenda kuhitimisha mwaka, unaweza ukajipima, oh, hivi mwaka huu nimefunga mara ngapi? My goodness, nimefunga mara 12 tu. Oh, out of 52 nimefunga mara 12. Lengo langu kwa kweli limekuwa liko chini. Lengo ni vizuri liweze kupimika, liweze kuwa wazi, liweze kuwa clear, liweze kupimika. Lengo lisipopimika, huwezi ukajua umefanikiwa au hujafanikiwa. Lazima uweke lengo. Mnataka kumtumikia Mungu, mhubiri Injili, inawezekana ni kanisa au ni kikundi. Wekeni malengo ambayo yanaeleweka. Wekeni malengo ambayo yanaeleweka. Mnataka mfanye mikutano mingapi kwa mwaka? Tuliseti mwaka huu kwenye kikundi chetu kwamba mwaka huu tutahubiri mikutano 12 na tumemwona Mungu akitusaidia, tumeweza kufanya mikutano zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo. Weka malengo ambayo yanapimika, yanapimika. Weka lengo, nataka nimtumikie Mungu vizuri kuhakikisha kwamba angalau ninaleta watu kadhaa kwa Yesu kwa mwaka mzima. Ndiyo, weka lengo la namna hiyo kwamba ninataka mwaka 2024 nimtumikie Mungu vizuri kwa kuhakikisha ninawahubiria watu habari njema, basi angalau nipate nimletee Yesu mavuno watu 20. Sijui unaelewa kitu kama hiki. Ukiweka lengo kwa namna hiyo, unaweza ukalipima lengo lako unapoenda kufikia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo usiseme tu lengo kwa namna ya juu juu ambayo halieleweki na huwezi ukalipima. Lengo muhimu sana uweze kuwa na namna ya kulipima. Lengo usipoweza kulipima, hautajua kama umefanikiwa au umefeli. Makanisa kadhaa ya Kipentekoste yamekuwa na utaratibu, yameyawekea makanisa ya mtaa malengo. Kwa mfano, makanisa kadhaa yameweka utaratibu kwamba kila kanisa la mtaa muhimu kwa mwaka angalau likawa labda na mikutano miwili, labda na semina za ndani hata tatu. Maana yake kanisa la mtaa linaweza likajipanga kufanya malengo hayo kwa mwaka, na unapoenda kuisha mwaka, maanake mchungaji anajipima, hivi katika lengo letu tumefanya mikutano mingapi? Oh my God, tumefanya mmoja, maanake tumefikia nusu ya lengo kwa habari ya mikutano. Okay, kwa tumeweka lengo kwamba tufanye semina tatu au makongamano matatu, hatujafanya, maanake tumepata zero. Lengo lazima lipimwe. Mtumishi wa Mungu, weka malengo, weka malengo, malengo yako yaweze kupimika. Hiyo itakusaidia kuweza kujua hivi unasonga mbele au unapiga mark time pale pale. Mpendwa mwana Mungu, ninataka nikaombe na mtu mmoja ambaye anatamani kutengeneza na Bwana. Na inawezekana kabisa anasema kwa kweli mimi sikuweka malengo ya kumtumikia Mungu mwaka huu kwa sababu nimeishi maisha ya hovyo kabisa katika mwaka huu. Mungu, ninaomba unirehemu. Ninataka niombe na wewe. Na nataka niombe na mtu mwingine ambaye anatamani kumtumikia Yesu, anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mwishoni nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye ndani yako sasa umeanza kujiwekea malengo na unatamani hayo malengo Mungu akakufanikisha. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Na wewe ambaye unataka kutengeneza na Bwana, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe kwa sababu ya uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu. Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, sija kutumikia vizuri katika mwaka huu wote. Ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe kwa maovu yangu yote na makosa yangu yote. Hata sikuwa na lengo la kukutumikia wewe katika mwaka huu. Hivyo nimenenda kama mtu asiyekuwa na lengo, kama mtu asiyejua anachokifanya. Baba, ninaomba unisamehe, lakini nimesikia sauti yako, ninataka niweke malengo ya kukutumikia wewe katika mwaka ulio mbele yangu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako wewe ambaye umeokoka na umetengeneza na Bwana. Ni ombi langu kwamba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kumtumikia Mungu mwakani. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru. Uhimidiwe Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya tukuombayo wala tuyawazayo ndani ya mioyo yetu. Nakushukuru sana Baba yangu kwa sababu umeweza kumpa neema mtoto wako huyu kutengeneza maisha yake kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Nakushukuru kwa kumsamehe, nakushukuru kwa kumtakasa. Na mimi ninamkabidhi mikononi mwako, nikimwombea neema ya kusimama imara, maana anatamani akutumikie Mungu vizuri mwakani, anatamani akutumikie Jehova vizuri mwakani. Angalia ndani ya moyo wake anayo malengo, ndani ya moyo wake ameweka nia ya kuwa na malengo ya kukutumikia wewe mwakani. Ameweka dhamira ya malengo ya kukutumikia wewe Bwana. Baba, ninamwombea, ninaomba kwa ajili ya malengo haya yakawe sawasawa na mapenzi yako. Mfunulie yampasayo ili akaweze kusimama kwenye lengo. Mfunulie yampasayo aweze kusimama kwenye kusudi. Mfunulie yampasayo aweze kulisimamia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninamwombea mtoto wako, usimpungukie wala kumwacha, sawasawa na ahadi yako ambao Bwana umesema hautatupungukia wala kutuacha katika jina la Yesu Kristo. Lakini ni ombi langu pia Bwana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa mgonjwa, ameteseka katika mwaka huu, e Bwana, tangu Januari ameteseka na mwili huu, lakini umeniagiza Bwana, mahali popote nitakapohubiri Injili nisiache kuponya, nami ninaponya mwili huu, ninaponya mwili huu Bwana, ninaponya kwa jina la Yesu, ninaponya mwili huu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya mwili huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya mifupa hii, ninaponya ngozi hii, ninaponya kansa hii, ninaponya kupooza huku, ninaponya miguu hii, ninaponya mgongo huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neno la uzima, ninaachilia afya kwenye mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Ninapoza kila udhaifu katika mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kila nguvu za giza zilizomsumbua mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za kipepo, kila nguvu za uchawi katika jina la Yesu Kristo ninavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe pepo wachafu, toka achia maisha mtu huyo, toka achia maisha mtu huyo katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninamwinua mtoto wako huyu nikiachilia fadhili zako juu yake kwa damu ya mwana-kondoo, ikaendelee kunena mema juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, wewe ambaye unaona kuna kitu Mungu amefanya kupitia maombi haya, aidha umetengeneza na Bwana au umeponywa, hebu tupe ushuhuda tuweze kumtukuza Mungu pamoja nawe. Namba zangu ni 0758443873, 0758443873. Mimi ni mtume wa Kristo asiyependa faida Shanguru. Mungu awabariki.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.